Leo katika MileleBreakfast.
Na ukiangalia sio Kenya peke yake, it's around the globe, it's around Africa. Saizi unaona vijana wanasimama. Rafiki yako, nimeulizwa swali hapa kuhusu rafiki yako Bobi.
Ndio.
Hivi sasa is more popular hata than Besigye mwenyewe.
Besigye pale ashakuwa mtu ambaye ni kama anapima watu akili, anapima watu wazimu. Yule jamaa hakuna change, unafanya things the same way, una expect different results. Pale tupatie Bobi Wine saizi.
Okay.
Bobi Wine mimi mwenyewe nitahakikisha kwamba both financially tutafanya harambee hapa Kenya, tumsukumie pesa pale Uganda.
Okay.
Manake presidents never create new friends, wanaanza mapema.
Okay.
So in future walinapata kama walishakuwa marafiki tayari, na kutakuwa na relationship sana nzuri kati ya Kenya na Uganda, Bobi Wine akiingia pale. Museveni amekuwa pale for around 33 years, hata kama sijazaliwa.
Hivi sasa waruhusiwa kuingia Uganda?
Mimi niko 31, siruhusiwi kuingia Uganda. Walisema mimi siwezi enda Uganda.
Okay.
Museveni anasema atakata miguu zangu, lakini wakati wa siasa itakapochacha, mimi mwenyewe nitavaa hata buibui na nivae ile ninja, niingie huko niwe agent wa Bobi Wine.
Alafu all of a sudden pia Malema is your good friend pia.
Kabisa. Hata
And Jalango was talking about it, saying, you know, this guy might take it. Eh?
juzi mzee mwenyewe CIC Commander in Chief Malema Julius alinitumia beret kuonyesha ya kwamba ile uhusiano yetu, na umejua beret inaonyesha ile hiyo red sign inaonyesha ile damu ambayo ilimwagwa wakati watu walipokuwa wakipigania haki yao.
Yes. Okay.
The oppressed were fighting for their rights. Sasa mimi na wish all the best wakati uchaguzi unapoendelea, na nimejua Mungu atamfungulia mambo mengi. Leo ilifaa tuende Zimbabwe, mimi pamoja na Bobi Wine kwenda kuona Chamisa, after Zimbabwe kwenda kuona Malema.
Okay.
Sasa bado tunapanga kwa sababu mambo ya Bobi Wine kule Uganda bado yule jamaa anamdhulumu sana.
Okay.
Ndio.
So vijana, young guys are taking over, man.
It's time for the young people.
We'll take over Africa.
Where?
We are going to recolonize Africa. Starting with Kenya.
Starting with Kenya, or talking about starting with Kenya.
Ndio.
Bado hii wisdom yako umeipeleka Embakasi ama watu Embakasi wanalia jamani? What have you done for the people of Embakasi for them to come back and say, you know what, Babu, even as he takes into the national politics, back here in the constituency, he's doing some work.
Kijana ametenda.
When we come back.